Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndio mara ya kwanza pengine unaitazama Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo pia zimekuwa zikiendelea kutokana na kile ambacho pia tunakusogezea. Bwana, wakati huo ligi kuu NBC Tanzania Bara ikiwa imeweza kusimama na mchaka mchaka unaendelea pia, moja kati ya klabu ambayo imeonyesha ni mapinduzi kwelikweli ni pamoja na DTB FC ikijulikana hivyo hapo zamani, lakini kwa sasa tukifahamu kama Singida Big Stars, na moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji pia wazuri wenye uwezo mkubwa kwelikweli, na hiyo ni mara baada ya kuweza kudhihirisha katika michezo miwili ya ligi kuu NBC Tanzania Bara wakiibuka na ushindi, huku wakijikusanyia alama 6 katika michezo miwili waliocheza, huku wazungu kutokea kule nchini Brazil kunako kikosi hicho cha Singida Big Stars wameonekana kuwa ni wa moto kwelikweli. Sasa Young Africans na Simba Sports Club wataka kubomoa kikosi hicho. Vipi dili ikoje? Kuna jamaa anaitwa Dario Fedarico, moja kati ya nyota ambao wanang'ara kwelikweli. Huyu anatajwa kutua kuna kikosi cha Young Africans ambako Jesus Moloko kupelekwa Singida Big Stars. Kwingineko ni kwamba Bruno Gomes ambaye naye pia anang'ara kwelikweli, yeye kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, huku Nasoro Kapama yakitua kule Singida Big Stars. Vipi upande wako, ni usajili upi ambao watakuwa wameweza au nani atakuwa ameweza kuwini kati ya nyota hao Simba Sports Club dhidi ya vijana wa Young Africans? Basi una nafasi pia ya kuweza kushare nami kupitia komenti yako. Hakikisha una subscribe Majanta Online TV ili uweze kupata pia taarifa zote ambazo tunazidi pia kuzisogeza kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.